Unavyojua, wakati mtu anapougua, dawa ya kwanza hakika huwa ni upendo kutoka kwa familia yake.
Lakini mtazamaji, kwa mama Mwanajuma Safari kutoka kijiji cha Lenda katika kaunti ya Tana River ambaye anaugua jongo, hali ni tofauti.
Yamkini mumewe alimtelekeza na kumtoroka takriban miaka 20 iliyopita na kumwacha na mtoto wakiwa hawana mbele wala nyuma.
Mwanahabari wetu Fatma Bugu ana taarifa hiyo kwa kina.
Mwanajuma Safari amekuwa mpweke na mwingi wa fikra katika kijiji hiki cha Lenda, kaunti ya Tana River, kutokana na hali yake ya kutoweza kufanya lolote.
Yaani miguu na mikono haifanyi kazi kabisa. Nikijaribu kuketi nashindwa, kuondoka nashindwa, kutembea sitembei. Juzi hao wameniletea mattress, lakini ile mattress kugeuka shida. Nikaondoa mikono, kwambia hii ondoeni, siwezi mimi.
Maisha yake yalichukua mkondo mpya kuanzia mwaka 1998 alipopata ugonjwa wa yabisi kavu, yani arthritis. Hivi sasa ni takriban miaka 23.
Nimeenda hospitali, nimekaa mwezi mmoja na nusu, nikawa natembea lakini si vile. Lakini mimi sikurudi tena raundi ya pili kwa sababu ninaona hata haina haja. Nimelala hapa kutoka 1998. Wakati ule wa Masomali, fulani anauawa, wananibeba ndugu zangu, wanakimbia na mimi huko. Tena wananibeba wanarudi na mimi hapa. Ni tabu wamepata. Lakini sasa ndio nimetulia hasa.
Ni hali iliyomfanya kutelekezwa na mpenziwe, lakini anafahamu Mola hamwachi mja wake. Mwanawe kwa jina Omar ndiye amekuwa nguzo yake kuu.
Kukusaidia kimaradhi jirani. Majirani wa sasa si kama wale wa zamani. Manake hapa nimelala kitambo sana. Sijaona nisaidiwe kimaradhi mimi. Mtoto wangu amejaribu kusoma akashindwa. Kila mahali akienda anafikiria mama saizi huko ashakufa. Anaacha shule anarudi. Mpaka hivyo hivyo akawa sasa hana elimu yoyote. Kinachompeleka sasa ni radhi tu ya mama.
Kigumu zaidi ni hali ngumu ya maisha na uchochole. Hali chumbani mwake inasikitisha. Wakati mwingine mvua na jua ni vyao.
Kwa siku asubuhi tukikosa, mchana tunakula, jioni tukipata haya, tukikosa basi.
Kusema ukweli ni kunyoa kinyozi na kumsaidia mama, yani kutopata mbili tatu, yani hali ngumu kweli kimaisha.
Anasema amekata shauri kwamba hatotafuta matibabu wala kwenda hospitalini tena, kwani gharama hamudu. Umri unamzidia, unyonge umemkata koo, na uchochole ni kama kidonda cha maisha. Laiti angalimwona Mola kwa macho amlilie ili mwanawe na tegemeo lake pekee apate kuinuka. Fatma Bugu, NTV.